Somo la leo na mahubiri ya leo yanaitwa hivi: Yesu anataka utambue nguvu zake juu ya kifo. Yesu anataka utambue nguvu zake juu ya nini? Juu ya kifo. Anataka utambue hivyo. Yesu anataka utambue nguvu zake juu ya kifo, na anataka uitambue kwa kweli. Tunatoa somo letu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, the book of John, the Gospel according to John, chapter 11. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 11. The book of John chapter 11, tutaisoma kutoka mstari wa kwanza hadi 41. Mstari wa kwanza hadi 41. Nitasoma. Basi mtu mmoja alikuwa mgonjwa, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Basi mtu mmoja alikuwa mgonjwa, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marashi akamfuta mguu. Samahani. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marashi akamfuta mguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa mgonjwa. Basi wale dada wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye ni mgonjwa. Naye Yesu aliposikia akasema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na dada lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba ni mgonjwa, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Basi akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyesema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda kupata kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Tusimame hapo kwanza.
Niambie simame.
Hii story tunaiona inasema vipi? Tunaona kwamba Martha, tuna watu watatu hapa wamekuwa wameintroduciwa hapa. Martha, Mariamu na Lazaro. Hao tatu ni nini? Ni mandugu. Sawa sawa. Martha, Lazaro, Martha, Mariamu na Lazaro. Lazaro amekuwa nini? Amekuwa mgonjwa. Kwa hivyo Martha na Mariamu wametuma ujumbe.
Martha na Mariamu, angalia, watazame uone ya kwamba wanampenda huyu Yesu, wanamwamini. Kwa hivyo katika shida wanamlilia yeye, wanamlilia huyu Bwana wao, wanamwambia Bwana, Lazaro yule umpendaye. Tunaandikiwa hapo kwamba Yesu alikuwa anawapenda hawa Martha, huyu Mariamu na Lazaro, alikuwa anapenda hawa mandugu. Tukisoma katika haya maandishi, kuna mahali ambapo huyu Mariamu anaonyesha mapenzi yake kwa huyu Yesu. Yaani anamuonyesha kwa kumuosha miguu na machozi yake mwenyewe. Akampaka marashi ambayo yalikuwa bei ghali sana. Mapenzi ambayo yalikuwa kati ya Yesu na familia hii ilikuwa mapenzi ya aina kuu, hadi ikaandikiwa kwamba Bwana Yesu alikuwa anawapenda. Kwa hivyo Lazaro amekuwa mgonjwa, mandugu zake wametuma neno kwake Yesu, wamesema yule umpendaye, yule ambaye unafanya nini? Unampenda ni mgonjwa. Tunaposoma hapa, tutapoendelea kusoma, tutaona ya kwamba hawa Martha na Mariamu walikuwa wanatarajia nini walipomuita Yesu. Wanatambua kwamba Yesu ana nguvu za kufungua vipofu macho. Wanatambua kwamba huyu Yesu ana nguvu za kufungua masikio viziwi. Wanatambua kwamba huyu Yesu ana nguvu za hata kunyamazisha radi na nini. Wanatambua kwamba huyu Yesu ana nguvu za kupindukia kiasi gani. Kwa hivyo wanatamani ya kwamba wakimweleza yule ampendaye ni mgonjwa, atafanya nini? Ataguswa rohoni, alafu afanye nini? Aje amponye. Hiyo ndio kitu ambacho wanatarajia atafanya. Tutaiona kweli hata wakati Yesu anaenda kule. Lakini Yesu anafanya hivyo. Lakini Yesu anafanya hivyo. Walio na Biblia watasoma katika mlango wa 4. Mlango wa 4 Yesu inasemekana hivi. Alisema ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Ugonjwa huu kazi yake si mauti, lakini si Lazaro bado alikufa. Kwa hivyo Yesu anamaanisha nini? Anasema ugonjwa huu si wa mauti, lakini tunaangalia katika mstari wa 6 inasema nini? Basi aliposikia ya kwamba ni mgonjwa, alikaa bado alipokuwa siku 2. Hakusikia ati oh, unayempenda ni mgonjwa. Akasema, what? Lazaro ni mgonjwa. Hey, twende tukamuone. Alibaki alipokuwa siku ngapi? Siku 2. Na imeandikwa kitu ambacho kimeandikwa hapo kabla hayo, inasema Yesu alikuwa anampenda Lazaro. Yesu alikuwa anampenda Martha. Yesu alikuwa anampenda Mariamu, na kwa sababu hiyo akabaki hapo. Kwa sababu hiyo hakuenda kumponya. Kwa sababu ya kumpenda akabaki alipokuwa, ili ahakikishe kwamba huyo mtu akufe. Mapenzi ya Yesu yalikuwa ya kuhakikisha ya kwamba huyu Lazaro lazima afe. Wawezaelewa hayo kweli? Anajaribu kutuonyesha nini huyu Yesu? Anajaribu kutuonyesha nini? Yaani kama kwamba yule ambaye anampenda badala ya kukimbia kumponya, anakaa mahali pahali yupo ili ahakikishe kwamba amekufa na amekufa kabisa. Na inasemekana alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anawapenda. Ni kwa sababu ya mapenzi ndio alifanya hivyo. Na tunaelezwa anasema nini? Ugonjwa huu si wa mauti, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu uonekane katika mwana wake. Utukufu wa Mungu uonekane katika huyu Yesu. Utukufu wa Mungu huyu Yesu juu ya kifo. Mapenzi yake. Unajua binadamu huwa tuna mambo mengi ambayo yametuweka hapa duniani. Tunaona ya kwamba kifo ndio kile kitu kibaya kabisa. Kifo ndio kile kitu kibaya kabisa. Hadi huyu mtu mashuhuri alipokufa, hii inatatiza watu wengi maishani, inatatiza watu wengi akilini, inawatatiza moyoni. Wanafikiria sasa kifo ndio kile kitu kibaya kabisa. Yesu anataka kukuonyesha kwamba kuna jambo ambalo ni bora zaidi kuliko kuachwa usife. Kuna kitu ambacho ni bora zaidi ambacho anaonyesha wale ambao anawapenda. Na hilo jambo ni nini? Ni kwamba yeye Yesu ana nguvu juu ya kifo.
Ana nguvu juu ya kifo. Ndio kitu ambacho anataka wale watu ambao anawapenda watambue hivyo.
Amen.
Hawa kina Martha, kitu ambacho wanakiona ni mbaya zaidi ni ndugu yao asife. Yesu anasema hapana, sitaki wabaki katika hiyo hali ya kiakili kufikiria kwamba kifo ndio kitu kibaya zaidi ambacho kinaweza kumpata binadamu. Anawacha huyo Lazaro afe ili aje aonyeshe kwamba kitu ambacho ni bora zaidi ni kwamba kuna yule ambaye ana nguvu hadi juu ya kifo. Kwa sababu ya kumpenda Lazaro anamwacha afe. Kwa sababu ya kumpenda. Anataka kuonyesha utukufu wake. Hataki kina Martha wabaki katika hiyo hali ya akili ya kufikiria kwamba kifo ndio kile kitu kibaya zaidi ambacho kinaweza kuwapata. Na tunaona wakati inapofika, siku mbili zinapopita, anawaeleza wanafunzi wake, anawaeleza sasa tuende basi, sasa tuende.
Angalieni, mkiongea nitawahamisha niwaweke.
Wanafunzi wake wanamwambia kule kule unapokwenda, juzi juzi tu walikuwa wanataka kukupiga mawe, juzi tu walikuwa wanataka kukupiga mawe. Yesu anasema wakati wangu, hiyo fumbo ambalo analitumia hapo, analitumia tena katika kitabu cha Yohana waraka wa 9, anapomaanisha siku bado iko, mchana bado uko, anamaanisha ule wakati ambapo Mungu amemwekea ili afanye kazi yake. Amesema hadi huo mchana uishe, hakuna mtu atamgusa. Anaenda kufanya kazi ya baba yake. Kila kitu ambacho anafanya si ati anabahatisha, anafanya kazi ambayo ametumwa kufanya na baba yake. Anakwenda hata wakati ambapo anajua wale watu kule wanataka kummaliza. Anawaambia sasa Lazaro amekufa. Huyu huyu tu ndio siku mbili zilizopita aliwaambia ugonjwa huu si wa mauti. Hivyo ndio aliwaambia ugonjwa huu si wa mauti, ni wa jinsia, kazi yake ni utukufu wa Mungu uonekane. Wakati anapoondoka kumuona, anasema vipi sasa? Anasema Lazaro amefanya nini? Amekufa. Tunaenda kwanza, anaisema vipi? Anasema Lazaro amelala, twende, tunaenda kumwamsha. Wanafunzi hawaelewi. Ndio anakuja anawaambia, yaani Lazaro amefanya nini? Amefariki, hayupo. Twende tumwamshe. Naenda kumwamsha huyo aliyelala. Hiyo ndio kazi ambayo hii kitu ilikuwa ifanye. Kazi yake hakuwa anataka yule ambaye anampenda zaidi, hataki ati aende amponye kawaida kawaida, anataka afe kwanza ili amuonyeshe nguvu zangu tu si za kufungua macho, nguvu zangu tu si za kufungua masikio, nguvu zangu ni hadi kuamsha watu kutoka wafu. Hadi kuamsha watu kutoka wafu, nina hiyo nguvu. Mimi nina nguvu juu ya kifo, na naionyesha kwa hawa Martha na Mariamu. Sababu gani? Sababu nawapenda. Ni kwa sababu anawapenda. Amen. Tunaendelea kutoka mstari wa 17. Yasema hivi: basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Yapata siku ngapi? 4. Yaani huyu Lazaro, kawaida mtu kufa siku 4 hakuwahi amshwa hii nchi ya Israeli. Ilikuwa inasemekana baada ya siku 3 ndio roho inatoka ikienda kabisa. Yaani alihakikisha amekufa na amekufa kabisa, ile ambayo hata hakuna matumaini yake kuamka, ile ambapo ameoza na kuozeana. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi.
Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuko siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila anayeishi na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Wacha niseme hayo tena. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila anayeishi na kuniamini hatakufa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristu mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake. Akamwita dada lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi, akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata, huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kufanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sana, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, nitasimamia hapo tena. Katika hilo fungu ambalo tumelisoma, nataka tuone athari za kifo katika maisha. Nataka tuone athari za kifo. Keti, keti kaka, utapata. Keti basi papa. Keti, keti. Tafadhali keti. Utapata. Nataka tuone athari za kifo. Yaani kifo kinatuathiri vipi? Katika hii dunia Vile unavyoona, Yesu anataka Martha na Mariamu watambue ya kwamba kifo sio kitu kibaya zaidi ambacho kinaweza kukufanyikia, kwamba kuna kitu ambacho ni bora zaidi kuliko kuavoid kifo. Kuna kitu bora zaidi ambacho ni nini? Kukishinda. Kukishinda kiwe ni chako, kiwe mtumwa kwako, na ni kukumjikia yeye, na ndio maana anamwacha afe. Lakini sisi duniani tuko kama Martha na Mariamu. Tuko kama Martha na Mariamu sisi sote. Sisi ambao moyoni mwetu tunaamini kwamba kile kitu kibaya zaidi ambacho kinatufanyikia sisi ni nini? Ni kifo. Maisha yetu yamekuwa kama kwamba kila mtu anajaribu kukitoroka hiki kifo. Yale mambo ambayo tunayafanya, tunayafanya ili kutafuta usalama, ili kuhepa hii kifo. Tunafanya kila kitu ili kutoroka hii kifo. Kwa sababu gani? Kifo kinatuhofisha kwa sababu gani? Kwa sababu kinachukua kila kitu. Kuna wale ambao wanajidanganya mioyoni mwao kwamba hawaogopi kifo, kwamba kifo kinapata kila mtu, kwa hivyo basi kitu tunafanya jienjoy, ishi maisha, upate maisha, kwa sababu kifo kinafanya nini? Kinakuja. Lakini hiyo hiyo pia ni hatari ya kifo. Hiyo hiyo pia ni hatari ya kuogopa kifo. Ndio maana mtu anasema kwa sababu naenda kufa, wacha nipate ile furaha, ile ambayo ninaweza kupata furaha zaidi zaidi. Ndio kifo kikikuja, at least nikuwe nimepata ile furaha yote yote ambayo ninaweza kupata. Lakini bado hiyo ni mawazo bure kabisa, ni mawazo ambayo hayana mwelekeo, kwa sababu kifo kikikuja, ile furaha yote ambayo ulikuwa umepata hata jana, kama haiwezi kukusaidia katika huo muda, hiyo ni furaha bure. Hata upate umashuhuri wa aina vipi, hata upate pesa ya aina vipi, wakati kifo ambapo kinakuja, hiyo mambo yote inakuwa ni bure. Jinsi ulivyokuja ardhini ndivyo unavyoenda, bure. Na ndio maana kifo ni kitu ambacho kinahofisha kila mtu moyoni. Na usipogundua hii, utagundua ya kwamba ni hii hofu ya kifo ambayo inatuendesha hata watu tunashindwa kuwa watu wa upendo. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu tunatafuta usalama, tunajaribu kutafuta usalama ili tujiprotect kutoka hii kifo. Na hiyo usalama tunaipata wapi? Tunatafuta usalama katika pesa, sivyo? Tunatafuta salama katika pesa. Ndio maana sasa unaweka imani yako yote katika hiyo pesa. Hadi mtu anapochukua pesa yako hata shilingi 20 unakasirika sana kwa sababu amechukua ule usalama wako. Usalama wako uko huko. Unaona ya kwamba huyu akichukua kitu, ameninyang'anya kitu cha maana sana. Unaweka usalama wako wapi? Unaweka usalama wako katika umashuhuri. Usalama wako katika kukua ule, wacha niitaje, ule msee. Wewe kazi yako ni kupiga wengine katika nguvu zako. Unapata mtu hawezi lala usiku kwa sababu oh, mimi ni kijana mdogo, nitapigwa. Usalama wako umeweka huko, unataka kujiprotect kutoka kifo. Wengine wamejipata kule kwenye gym asubuhi hadi jioni, wana lift weights kabisa ili waongeze ile usalama yao. Anajaribu kujichunga kutoka hii kifo. Ikifika sasa mahali ambapo usalama wako unakuwa sasa umeanza kuwa threatened, inakufanya ufanye mambo ambayo hayawezekani, mambo ambayo hayafai. Ndio maana watu ni wezi, ndio maana watu ni walaghai, kwa sababu wanajaribu kufanya nini? Kujichunga. Ni kujichunga, wanajichunga. Mtu ako kazini kule anasema nisipopata pesa, yani sitakuwa na chochote, nitakuwa kule nje, nitakuwa bure. Kwa hivyo lazima niibe ndio nikuwe salama kule nyumbani. Lazima mtu ajichunge. Ndio unapata hata hii Kenya, ile ufisadi ambayo imeendelea Kupita kiasi. Inafika wakati kana kwamba watu wanasema huwezi pata chochote hata ukiwa bila kuwa fisadi. Inakuwa kama kwamba ufisadi sasa ni njia ya maisha. Unaambiwa usipopeana hongo hautapata pesa zako. Usipokuwa fisadi hautatengeneza pesa. Yaani watu wanakuwa fisadi ili wajichunge. Ni hii hofu ya kifo. Ni hii hofu ya kifo ambayo inaendesha watu wawe wezi. Ni hii hofu ya kifo ndio inaendesha watu wawe hata wauaji. Unasema, ni mimi ama yeye. Ni mimi ama yeye. Ulianza kwanza na kuiba pesa, sasa una bastola kule ndio uchunge zile pesa zako.
Amen, Pastor.
Unafika wakati ambapo sasa yoyote ambaye anajaribu kuleta nuksi nuksi katika hizi pesa, ushatoa bastola yako. Ni hiyo hofu ya kifo ndio inaendesha watu. Usalama wao wote wameuweka katika hiyo pesa. Usalama wao wote wameiweka katika chochote kile. Hata hizi dini ambazo hazimwamini Yesu ni usalama watu wanatafuta kule. Dini ambazo zinamkejeli huyu Yesu ni watu wanatafuta usalama dhidi ya hii kifo. Ni hii kifo ambacho kinaendesha fikra za binadamu. Je, kila mtu, kila binadamu amekuwa mtumwa wa hii hofu ya kifo, hata kama anatambua, hata kama hatambui, hata kama anakataa. Kila mmoja wetu imesemekana kwamba sisi wote ni watumwa wa hii hofu ya kifo. Kila mmoja wetu, na ambaye anashikilia hiyo nguvu ni shetani mwenyewe. Shetani mwenyewe ndio ambaye anashikilia hizo nguvu za kifo, kwa sababu yeye ndiye alitudanganya na yeye ndio yule muovu. Kwa hivyo yeyote ambaye yuko chini ya hii hofu ya kifo yuko chini ya mikono ya huyu shetani, atambue asitambue, ajue asijue. Na ni kila mmoja wetu ambaye hajaokoka, na ni kila mmoja wetu ambaye hamtambui huyu Yesu, ni kila mmoja wetu ambaye hamwamini. Utajipata unafikiria kwamba wewe ni yule mtu mzuri kabisa, lakini ile siku unapojipata kazini na kazi ifanyi pesa, unasema nisipopata pesa mazee lazima nitakufa bana. Hofu ya kifo hapo unakuwa mwizi. Hofu ya kifo hapo unakuwa mlaghai. Hofu ya kifo. Lakini tunapata nini katika hayo yote? Hata utoroke kifo kivipi kuwa mlaghai, hata utoroke kifo vipi kuwa mtu wa kunyanyasa wengine, ili ubaki huko juu, wao wabaki huko chini, ndio ufikirie ya kwamba mimi nikibaki huko juu niko safe, niko safe. Ni kujidanganya akilini. Hakuna yule anayetoroka, hakuna aliye ambaye anayetoroka. Martha na Mary, kuna kitu moja ambacho hata kama walikuwa chini ya hofu ya kifo, ambacho kinawaendea vizuri. Walikuwa wameona kwamba kuna mtu ambaye ana nguvu kupita kiasi. Walikuwa wamemwamini kwamba atamuokoa huyu ndugu yao asife. Lakini huyu mtu akataka kuonyesha, si ati nitamuokoa asife, nitakuonyesha ya kwamba mimi nina nguvu juu ya hiyo kifo. Mimi kama Yesu nina nguvu juu ya hiyo kifo. Yeyote aliye ndani yangu hafai kuwa na hofu juu ya hiyo kifo. Tunaona Martha anapokuja kule, anamwambia vipi? Bwana, kama ungekuwa hapa, angekuwa bado yuko hai. Lakini bado naamini ya kwamba chochote ambacho utamuitisha Mungu wako atakusikia. Yesu anamwambia nini? Ndugu yako atafufuka. Martha anasema vipi? Anamwambia, anasema, Bwana, natambua kweli kwamba atafufuka hiyo siku ya mwisho. Yesu anamwambia ufufuo ni nini? Ufufuo ni mimi. I am the resurrection. Ufufuo si siku ya mwisho, ufufuo ni mimi.
I am the resurrection. I am the life. Anasema yule ambaye ananiamini hata kama amekufa ataamka yuko hai. Na yule ambaye anaishi na ananiamini hatawahi kufa. Anamaanisha nini? Wale wote ambao wanamwamini hata wafe, hiyo miili yenu itafufuka, utakuwa hai. Lakini kuna ule maisha, ile maisha ya kiroho ambayo imesemekana kwamba this is eternal life, to know Jesus Christ. Yeyote ambaye amemjua huyu Yesu tayari ana uzima wa milele. Tayari anapotembea hii dunia ana uzima wa milele, hatawahi kufa. Yeyote yule aliye katika huyu Yesu ana uzima wa milele, kwa sababu Yesu ameshinda kifo na una hiyo maisha yake ambayo imeshinda kifo. Ana uzima wa milele. Yesu anasema yeyote aliye katika ndani ya mimi hatawahi kufa, hatawahi jua kifo. Kwa hivyo Mkristo, hata katika Paulo anasema nini? For me to die is gain. Yaani mimi kufa kwangu ni faida. Katika Mkristo kufa ni faida. Ameshinda kifo. Hata jui kifo ni nini. Kuna kitu, uchungu fulani wa kifo ambao Mkristo hatawahi tambua. Mkristo wa kweli, yule ambaye amemjua Yesu, yule ambaye yuko ndani ya yeye, kuna uchungu wa kifo ambao hatawahi tambua. Sababu Yesu Kristo alichukua huo uchungu. Aliuchukua huo uchungu, akaumeza, akafufuka. I am the resurrection and the life. Yeyote anayeishi na kuniamini hatawahi kufa. Unaamini hayo, Martha? Kifo ni kitu cha kuhuzunisha kweli. Tunaona Mariamu. Mariamu kule anapokuja kwa Yesu, anakuja akilia. Anakuja akilia. Anakuja akilia. Yeyote asikudanganye hapa, kifo si kitu cha kuhuzunisha. Yeyote asikudanganye hapa, kifo si kitu ambacho hakina maana. Oh, ni kitu kitatupata tu si wote. Tufurahi, ikikuja ikuje. Utapata hiyo ndio mentality watu wengi wanayo, hata wakiishi katika maisha ya uhalifu. Wanasema sisi tungekufa tu, sisi tungekufa tu, kwa hivyo ikikuja ikuje. Kifo bado inawashtua wao. Kifo kitu cha kuhuzunisha sana. Mariamu anakuja kule akilia. Na Yesu anapomwona Mariamu akilia, na Yesu anapoona wale Wayahudi wakimfuata nyuma yake wakilia, inasemekana Yesu aliwaangalia, hata yeye akafanya nini? Akalia. Hata Yesu mwenyewe akalia alipoona wakilia. Kwa nini Yesu analia? Kwa nini Yesu analia? Mariamu akakuja kule akamwambia, Bwana, hata yeye akasema kama Martha, ungalikuwa hapa ndugu yetu hapa hangefanya nini? Hangekufa. Ungekuwa hapa Bwana, ndugu yetu hangekufa. Hata wale Wayahudi ambao wanamfuata wanapoona Yesu akilia, wengine wanasema tazama alivyokuwa anampenda. Wengine wakasema vipi? Huyu huyu ambaye alikuwa anaamini anaweza kuponya anaponya vipofu, hangeweza kumweka hata huyu Lazaro asife. Na inasemekana kwa sababu hiyo ndio Yesu alilia. Kwa sababu hiyo ndio Yesu alikasirika akaugua moyoni. Ukizisoma historia wengi ya wahubiri wengi, wanaandishi wengi wanavyosoma hilo mahali kwamba Yesu alilia, wanasema kwamba Yesu anahuzunishwa na kifo, anahuzunishwa na maafa ya kifo, anahuzunishwa na athari za kifo. Haya basi, yawezekana ni ukweli, sababu alimpenda Martha na akamwona kwamba analia, akaugua moyoni. Lakini kuna kitu kingine nataka muone, kwamba ni huyu Yesu ambaye alibaki kule. Yeye ndo alibaki kule ili ahakikishe kwamba Lazaro afanye nini? Afe.
Ni yeye ambaye anatambua kwamba yeye kile kazi ambayo anakuja kufanya, hii kitu ambayo inafaa kufanyika, inafaa kufanyika kwa ili mwana wa Mungu atukuke, ili utukufu wa Mungu ujulikane. Na inaandikwa hapo therefore, yani kwa sababu hiyo, kwa sababu Mariamu alikuwa analia sana, kwa sababu hawa watu walikuwa wanaongea chafu, ndio Yesu aliugua moyoni. Hiyo ni kumaanisha nini? Yesu anataka waone kwamba yeye ana nguvu za kifo. Kwa nini hawamwamini? Kwa nini huku kwa kutomwamini kwingi? Kutomwamini hadi watu wana huzuni kiasi cha hiki, hadi wanasema oh, huyu hangefanya hivi. Akaugua moyoni akasema, amelazwa wapi? Amelazwa wapi huyu? Amelazwa wapi? Twende hapo. Akaenda kule kaburini, akasema hiyo jiwe itoke hapo. Martha akasema, ah, Bwana amekaa siku 4 ananuka. Akasema, Martha, si nimekuambia uamini? Si nimekuambia uamini Martha? I have told you, you must believe. I am the resurrection, don't you believe it? Open that rock, open it now. Fungua hiyo jiwe saa hii. Amen. Wakafungua hiyo jiwe. Na Yesu akaamrisha maiti. Akamshukuru Mungu akasema, Baba, nakushukuru kwamba uko pamoja na sisi hapa. Naomba ili watu wasikie wajue kwamba mimi na wewe ni mmoja. Lazaro, toka nje. Lazaro, toka nje. Lazaro akatoka. Maiti walimsikia hii sauti ya huyu Yesu. Hata wewe uwe maiti kivipi katika hiyo dhambi yako, Yesu anakuamrisha toka nje. Hata uwe umeoza kiasi vipi, Yesu anakuamrisha toka nje, Lazaro. I am the resurrection. Ilitabiriwa katika kitabu cha Isaya kwamba hii Mungu atameza kifo. Ilitabiriwa kwamba Mungu atameza hii kifo, ataishinda hii kifo, ataimeza, ataifuta. Tutaangalia vipi katika kitabu cha Waebrania, Hebrews chapter 2 verse 14 to 15 inasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Katika waraka wa kwanza, katika mlango wa kwanza, huyu anayeandika hichi kitabu anamtambua huyu Yesu kuwa Mungu haswa. Katika huu mstari wa mlango wa kwanza tunaona Mungu akizungumza na Yesu, na Mungu anamwita Yesu vipi? Anamwambia ufalme wako ee Mungu. Mungu anamwangalia Yesu na anamwita nini? Anamwita Mungu. Na katika huu mlango wa pili inasemekana vipi? Huyu huyu aliyeitwa Mungu akachukua mwili, alishiriki katika mwili ili kwa njia hiyo amshinde mauti. Yesu aliishinda mauti kwa kufanya nini? Kwa kufa. Alishinda mauti kwa kufa. Ile wakati alipochukua mauti mwili, tunaona kwamba ilimvuta huyu aliye na nguvu za mauti, yani shetani. Akakuja kule akajaribu kumfanya huyo Yesu atende dhambi, lakini Yesu hakupatikana na dhambi hata moja. Hata waliposhindwa wakamtwika kule msalabani, akasema yote yamekwisha, akamezwa kule. Kifo kilimmeza nini? Kinasemekana kwamba kifo ni adhabu ya mauti. Mauti ililetwa kwa sababu ya dhambi.
Mauti ilikuja kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo wakati kifo ilimeza yule ambaye hana dhambi, ni kama ilimeza sumu. Ilimeza sumu. Kifo ilimeza kitu ambayo haiko inafaa kumeza. Ilimeza sumu yake. Kwa sababu kifo ni adhabu ya dhambi. Alafu kifo ikajaribu kumeza yule asiye na dhambi. Yule asiye na dhambi ikameza sumu. Kifo ikameza sumu yake. Hata sisi ambao tumeanguka, tumejulikana kwamba kwa sababu ya dhambi zetu sisi sote tuko chini ya laana. Huyu Yesu tukisoma mlango wa kwanza wa Waebrania, yeye ni Mungu aliyebarikiwa milele hadi milele. Hapo tena kifo imemeza sumu tena, imemeza yule ambaye amebarikiwa. Kifo ni laana, laana imemeza baraka. Halafu tena kifo imefanya nini? Ikajimezea sumu yake. Huyu Yesu inasemekana katika kitabu cha Yohana kwamba yeye kama baba yake ana maisha katika nafsi yake. Yesu hakuumbwa, alikuwa pamoja na Baba milele hadi milele. Hakuna chochote ambacho kiliumbwa pasi na yeye. Yeye ni Mungu haswa, yeye na Mungu wako sawa, yeye ana maisha katika nafsi yake. Kwa hivyo kifo ilivyomeza Yesu, ilimeza nini? Ilimeza maisha. Kifo ikameza maisha, laana ikameza baraka, kilicholaaniwa kikameza baraka, kitu ambacho kilikuwa laana ya dhambi ikameza yule ambaye hana dhambi, ikameza sumu yake. Kifo kimekufa kwa sababu kimekunywa sumu yake. Death has drunk life. Death has taken life. And now death is dead. Kifo kimekufa. Kifo kimekufa. Kifo kimekufa. Na ndio maana Yohana anasema this is eternal life. God has given us eternal life na iko ndani ya mwana wake. Na yule ambaye ana mwana ana maisha, yule ambaye hana mwana hana maisha. Nataka muone utukufu wa maneno haya. Nataka muone utukufu wa maneno haya, kwamba kifo kimemeza maisha, ambacho kilitabiriwa ya kwamba kifo kitamezwa, kimetendeka, kwa sababu huyu Yesu kifo hakingeweza kubaki na yeye, kilimtema, naye akashinda kifo kwa yule yeyote ambaye yuko ndani yake. Amen. Kwa hivyo kuona haya mambo yote, kwa nini tujue haya mambo yote? Kwa nini tuiweke akilini? Ni kwa sababu ya njia hii ndio hata sasa tunakuwa free kuishi maisha ya utakatifu. Ndio tunakuwa na uwezo kuishi maisha ambayo yanamfurahisha Mungu, kuishi maisha ya upendo, katika kujua kwamba usalama wetu uko katika yule ambaye ameshinda kifo. Usalama wetu hauko katika kitu chochote ambacho kiko katika hii dunia, ambacho kiko hapa leo na hakiko kesho. Kiko katika yule ambaye anaishi na anaishi milele hadi milele hadi milele. Msikilize huyu Yesu, muamini, jiangushe mikononi mwake. Amini kwamba alivyoshinda kifo, ameshinda kifo kwa sababu yako. Uko ndani yake, hautawahi onja kifo. Uko ndani yake, wewe ni wake. Amekuita wewe, uko ndani yake, anakuwa amekutoa duniani uwe wake. Usibaki kule nje, wale watu ambao wanaweka imani yao katika magari makubwa, katika kupata vyeo vikuu, Lakini katika maisha hayo ya kuweka imani yao katika pesa na nini, ambayo wanaendelea ni kuzama zaidi na zaidi katika dhambi, kuzama zaidi zaidi katika njia za kidunia. Wanaweka imani yao kwa vitu ambavyo hata vitu havina foundation, vitu very shaky. Aliyekufa si ni mkubwa wa army?
Mm.
Aliyeangushwa katika hiyo helikopta si ni mkubwa wa army?
Mm.
Si ni mtu aliye na pesa?
Sa.
Si ni mtu mashuhuri, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye amri? Lakini helikopta ilipoanguka ndio hule kule chini. Aliyekufa ni mtu mashuhuri. Fanya kazi, chukia wenzako, wa wenzako, nyanyasa wenzako, ende upate mashuhuri kama yeye, uone kama hiyo itakuokoa. Weka imani yako yote hapo, uone kama itakuokoa. Jiangushe mikononi mwa Yesu. Yesu mwenyewe anasema vipi? Yule ambaye anajaribu kuokoa maisha yake ataipoteza. Wewe jaribu kuokoa maisha yako, fanya hiyo mambo yote, hakika ujue kwamba utafanya nini? Utaipoteza. Lakini yule ambaye atapoteza maisha yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya hii Injili ataiokoa. Tembea na huyu Yesu, mwamini. Wacha watu wakucheke, wacha watu wafikirie kwamba wewe ni zuzu, wacha watu wafikirie kwamba umekanganyikiwa, wacha watu wafikirie kwamba umekanganyikiwa ukiishi maisha ya upendo, maisha ya upendo ambayo hata unajisacrifice. Maisha ya upendo kama ya Kristo inapata mahali ambapo unajisacrifice hata kwa ajili ya wale ambao wanakuchukia. Hiyo ndo amri ambayo tuko nayo katika yeye. Inasemekana kwamba adui yako kama ako na njaa, unafanya nini? Unamlisha. Ukimlisha adui yako, dunia itakuangalia ikwambia wewe ni zuzu. Lakini hiyo ni kwa sababu wao wameweka imani yao katika fedha. Kwa hivyo wanataka kuprotect fedha zao kutoka huyo adui wao. Yule ambaye imani yake yuko katika huyu ambaye ameishi milele na milele, anaweka imani yake katika huyu aliyeshinda kifo. Anatambua kwamba ameshinda kifo, hana chochote cha kupoteza. Anapeana maisha yake kwa ajili ya huyu aliyeshinda kifo. Mambo ambayo yanafanywa katika Yesu, hakuna hata jambo moja. Yesu anasema kwamba hakuna hata yule ambaye atapeana hata kikombe ya maji kwa wale ambao ni watoto wangu atapoteza thawabu yake. Hata kikombe ya maji, hakuna kitu ambacho kitafanywa katika hili jina la Yesu ambalo ni bure. Kwa sababu gani? Kishashinda kifo, kishashinda kifo. Unafanya kazi ambazo zina maisha makuu. Unafanya kazi ambazo zina maisha ambayo dunia haitambui, kwa sababu dunia nzima iko chini ya kifo. Dunia nzima iko chini ya nguvu ya shetani. Dunia nzima ni wale pekee pekee ambao wakakatika huyu Yesu aliyeshinda kifo. Usidanganyike na watu ambao wanajaribu kukudanganya kwamba huyu Yesu hakufa, na hivyo ndio wanamtukuza. Hiyo ni kumtusi, hiyo ni kumtusi. Wanamnyang'anya kitu ambacho amefanya ni kikuu sana, ambacho ni kushinda kifo. Tugundue huu ukweli. Hata tunapo nakwambia hadi ile vita ya kumwamini huyu Yesu ni vita kali sana. Hii vita inapoanza, hii vita inapoendelea, tujikumbushe kwamba ameshinda kifo, na yeyote ambaye yuko ndani yake hatawahi potea, kwa sababu ashafanya nini? Ashashinda. Msikize, muombe, mlilie. Na yule ambaye hayuko ndani yake, muamini leo. Yule ambaye hayuko ndani yake, jiangushe mikononi mwake leo, jimwangushe mikononi mwake sasa hivi. Amen.
Tutaimba